Habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.
Na hii ni habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Msomaji wako ni mimi Elizabeth Njau na karibu. Mwika, Kilimanjaro. Wafanyabiashara wa zao la ndizi katika soko ya Mwika sokoni Kilimanjaro wameiomba serikali kukaa na wadau na wafanyabiashara wa ndizi ili kuona namna ya kuweka mfumo wa masoko ili kuwepo kwa uwiano katika kunufaika na zao hilo. Wamebainisha hayo leo Septemba 3 mwaka huu wakati wakizungumza na Kili FM Habari na kusema wamekuwa wakiuza zao hilo kwa bei ya hasara kutokana na mwingiliano wa siku za magulio, hali inayopelekea ndizi hizo kutonunuliwa. Aidha, ili kuwepo kwa soko la uhakika, wameiomba serikali kuwapatia kiwanda cha kuchakata ndizi ili kuwepo kwa soko la uhakika kama hivyo kwa mikoa mingine kufuatia mazao mbalimbali kama alizeti pamoja na korosho. Moshi. Waendesha vyombo vya moto mkoani Kilimanjaro wameishukuru serikali kwa kusitisha upandaji wa bei mpya ya mafuta, huku wakiomba kuendelea kuwatazama kwa jicho la pekee kupunguza bei, hali itakayowasaidia kufanya kazi na kupata faida. Arumeru, Arusha. Mkuu wa wilaya ya Arumeru Mhandisi Richard Ruyango amewataka madiwani wa halmashauri ya Meru kupitia taarifa za kata zao kwa kushirikiana na watendaji kabla ya kuziwasilisha katika vikao vya baraza la madiwani ili kuepuka makosa ya kutokuwa na kumbukumbu sahihi katika halmashauri hiyo. Akizungumza katika baraza la madiwani la halmashauri hiyo lililokuwa na ajenda tatu za kufungua mkutano, kuthibitisha na kuwasilisha ajenda za taarifa ya utekelezaji katika kata kwa kipindi cha Aprili hadi Juni mwaka 2021, Mhandisi Ruyango amesema taarifa hizo zinapatikana kwenye nyanzo katika maeneo ya kata hiyo. Dar es Salaam, Tanzania. Serikali imesema itaendelea kutoa ushirikiano wa mfuko wa taifa bima ya afya hapa nchini ili kuimarisha mfuko huo uendelee kufanya vizuri ili kutimiza malengo ya serikali. Hayo yamesemwa na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Hassan Rwaga wakati akifungua mkutano wa watoa huduma za afya na mfuko wa taifa wa bima ya afya uliofanyika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutathmini mfuko huo kwa mafanikio ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Aidha, amesema serikali wanatakiwa kuwa tofauti katika utoaji wa huduma ili kufanya wananchi kuwa na imani na huduma za afya. Na huu ni mwisho wa taarifa ya habari kwa ufupi kutoka hapa Kili FM Radio. Kwa habari kamili usiache kusikiliza ifikapo saa 12:30 jioni. Mimi ni Elizabeth Njau, endelea kusikiliza Kili FM Radio.